Kwanza kabisa jamaa, huu ni Jemoh ule msee. Sijui kama unamjua jamaa wa alikuwa host wa mtaani HBR nini nini, chairman wa mafisi. Nadhani mnamjua hapa nje. Unanipata? Alisilimu manzee, anaitwa Abdirahman. Msikie.
Anna Muhammad abduhu wa rasuluhu. Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki
apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, Mungu mmoja, na Muhammad ni mtume wake, na Isa ni Yesu ni mtume wake.
isipokuwa Allah, Mungu na Muhammad ni mtume wake, na Isa ambaye ni Yesu ni mtume wake. Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Kwanza kabisa manzee, Jemoh ule msee, karibu jo manzee kwa hii dini yetu, kwa dini ya haki. Manzee jo, tunakukaribisha with open arms. Unanipata? Karibu jo. Saizi umekuwa ndugu yetu Muislamu. But lazima nikuambie vitu mbili tatu, unanipata? Kwanza kabisa, kamera ni ya nini mzee, mtu wangu? Watu wamesilimu huko, watu wengi jo mtu wangu, na kunanga hizo ma highlight. Unanipata? Hiyo ilikuwa highlight. Na ndio maana ikabidi nikuchambue mbili ta. Timing yako hii kusilimu yako timing yake jo manze iko off kiasi. Mbona inapelekana na ambitions zako politically? Mbona inapelekana na maneno yako na maneno ya Ruto? Wewe jua iko hivi. Si nimekaribisha kama ndugu Muislamu. Lakini usikuwa umeshikanisha hii kusilimu yako, hii journey yako, very beautiful journey yako na journey ya siasa, kwa sababu siasa kwanza ni mchezo chafu jo. Ni hayo jo manze, nikikukaribishanga ni hayo jo. Lakini mzee jo, usilete mchanganyiko, si ndio? Chekiane baadaye. Alafu bado jina Amir. Amir si ya kiongozi ati kama mtu wa siasa ni Amir. Amir ni ya mtu amesoma dini. Amir ni mtu anaongoza. Watu wako na elimu ya dini, kiongozi kama kina mahali nani hao ndo Amir. Sasa sijui wewe jina yako umeweka Amir hapo katikati ya nini mzee. Lakini hizo ni vitu utalearn as we go ahead. Jo manze, welcome.
Jina yake ya zamani